Siku ya leo ya kwamba wapita njia wale wote wanasikia sauti hii, basi niko muda tu mdogo, nami nimeleta neno kama kawaida, neno ambalo linajenga mioyo zetu, neno ambalo litatuingiza katika uzima wa milele, neno ambalo Mungu amekusudia mimi na wewe tukaweze kusikia. Kwa hivyo nawakaribisha kila mmoja ambaye anasikia sauti hii in Jesus name. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba siku ya leo Baba, ninaweka watu wako mikononi mwako. Mungu wa majeshi, ninainua neno lako mahali hapa. Mungu, nikipinga kila roho ambayo Baba iko kinyume na neno lako Yesu Kristo, kila roho yote ya devil worshiper, kila roho yote ya kiganga ninaipinga siku ya leo. Ninainua jina lako Baba katika jina la Yesu, in Jesus name, amen. Basi nawakaribisha kila mmoja anayesikia habari njema, na siku ya leo basi tunaenda kusoma Luka 15 kuanzia mstari, Luka 15 kuanzia mstari wa 11 kuendelea. Basi neno linasema hivi, Luka 15 kuanzia mstari wa 11 kuendelea. Basi neno linasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili, na mdogo akamwambia babaye, nipe sehemu ya mali yangu. Basi akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akapana mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokwisha tumia yote, njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji, akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile. Alipopeleka shambani mwake kulisha nguruwe, akatamani kushibishwa kwa maganda iliyokuwa ya nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyo wake, ni moyoni mwake alisema, watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Mungu akalibariki andiko. Basi watu wa mahali hapa, wanabiashara, wazee kwa vijana, leo hili neno ninataka kuzungumzia the true repentance, maana kuna watu hawajaelewa the true repentance, wako katika neno ambalo liko repentance. Kuna the true repentance na the repentance. Kwa hivyo siku ya leo nataka uunderstand, wewe mwanabiashara, uko kwa repentance ama uko kwa the true repentance? Maana kuna the true repentance na kuna repentance. Kwa hivyo ninataka kuzungumzia kuhusu the true repentance. Kwa hivyo siku ya leo vile tumesoma neno ya kwamba kulikuwa na mtu alikuwa na watoto wawili, kulikuwa na first born na second born. Kwa hivyo huyu last born aliitisha mali yake, akaambia baba yake ya kwamba nipe mali yangu niende, na baba yake hakumzuia, ni kwa sababu ni mtu mzima, akampatia mali yake na akaenda. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa ameenda nchi ya mbali, basi Biblia inasema ya kwamba alienda kuponda hiyo mali na makahaba katika usherati. Kwa hivyo huyu mtoto alienda kuponda mali na usherati.
Akaoa wanawake wengi, akafanya mambo, pesa ikaisha. Verse 17, that is Luke chapter 15 verse 17. Verse 17 nasema, basi huyu mtoto akajirudia akasema, kwa baba yangu kuna watumishi ambao wanakula mzuri, nami niko huku ninakula chakula ya nguruwe. Vitu zilikuwa zimeisha, mali ilikuwa imeisha, mpaka anakula chakula cha nguruwe. Kwa hivyo tunaona hapa huyu akajirudia huyu mtoto akasema ya kwamba kwa baba yangu kuna mali mengi, kuna watumishi, basi mimi ninafanya nini katika nchi ya ugeni? Huyo mtoto hakuna pasta alimhubiria. Huyo kijana hakuna mchungaji alienda kwake akamwambia okoka sasa, maana umemaliza pesa yako ama mali yenye baba alikupatia. Alijirudia. Na ndio maana nimekuja mahali hapa kwa watu wa soko, kwa wapita njia. Hapo ndipo tunaona the true repentance, maana watu wamekaa in repentance, hawayuko in the true repentance. Kwa hivyo huyu mtoto mpotevu alijirudia akasema, ni heri huko kwa baba yangu nirudi huko, heri nirudi huko, maana nitaomba msamaha na baba atanisamea. Kwa hivyo alijirudia. Neno linasema alijiita mkutano ndani ya moyo wake na akasema, mimi nitarudi. Kwa hivyo hakuna pasta, hakuna mwinjilisti ambaye alienda kumhubiria, yeye alijirudia. Nami siku ya leo ninakwambia wewe mpita njia, wewe unayesikia habari hii, labda ulikuwa in repentance, haujaifika mahali ukaingia in the true repentance. Maana yule mtu ambaye amekaa katika the true repentance ni yule mtu ambaye anaachana na dhambi, kama huyu mtoto vile alijirudia. Kwa hivyo mtu ambaye ako in the true repentance ni yule ambaye anajirudia. Sio lazima nikuje kukuhubiria, sio lazima nikuje nipige kelele hapo nikwambie tubu. Huyu tunaona alijirudia na akasema ni heri nirudi kwa baba yangu. Na alipokuwa anarudi, basi Biblia inasema ya kwamba baba alimkumbatia akamkaribisha. Ni kwa sababu baba alikuwa anampenda, alijiona. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kukuambia mzee, wewe mama, ona dhambi zako, ona dhambi zako za sirini. Wacha kuingia kanisani na kusema Baba, katika jina la Yesu nisamehe. Baba, ninaomba unisamehe. Ingia, ona kwanza dhambi zako, ona kwanza yule mzee ulinyang'anya mwenzako. Wewe mzee, ona dhambi zako ambazo wewe uliacha mke Kakamega, ukakuja Ruiru, ukaanzisha familia ingine. Familia yako iko Kakamega inateseka. Ona dhambi zako. That is the true repentance. Rudi kwa mama yako, rudi kwa mke wako ambaye ni wa Kakamega. Lakini wewe uko Ruiru, umetengeneza familia tatu. Ukienda kila tawi unatengeneza familia. Basi the true repentance ni unarudi kwa mke wako wa kwanza ambayo mlianza naye maisha. Kama uko nao wanne, basi rudi kwa yule wa kwanza. Hiyo ndio the true repentance. Kwa hivyo tunaona mtoto mpotevu alirudi kwa baba. Kama uliiba gari, kama uliiba mke wenyewe, shika huyo mke, rudisha mwenyewe, mwambie nisamehe, nilikosa. That is the true repentance. Kama uliiba mama pesa ya wenyewe ukakuja kuanzisha biashara Ruiru, basi rudisha hiyo pesa na uambie huyo mtu apole na uambie nisamehe. That is the true repentance. Lakini wewe mwanabiashara uliibia mzee wako pesa na ukakuja Ruiru ukaanzisha maisha, ukafungua biashara, that is not the true repentance. Na unaenda kanisani, Hiyo sio the true repentance. Rudishia mzee pesa yake, umwambie niliiba, alafu ambie Mungu nisamehe. That is the true repentance. Kwa hivyo tunaona hata Zakayo, the true repentance tunaonea kwa Zakayo. Zakayo, Yesu alipoingia kwa nyumba yake, basi Zakayo alisema yeye mwenyewe, Yesu hakumhubiria. Yesu alisema tu, leo hii nitakuwa mgeni wako. Na Zakayo akaingiza Yesu na wanafunzi kwa nyumba yake. Basi ndani ya moyo wake kulichomeka. Zakayo akakiri na kinywa chake, mimi leo hii wale wote nimenyang'anya. Zakayo alikuwa mtoza ushuru. Wale wote nimewanyang'anya nitawarudishia mara nne. That is the true repentance. Kwa hivyo watu wanaishi in repentance, hawajai gundua there is a true repentance. The true repentance ni kurudisha. Vile Zakayo alirudisha pesa na akasema, yule nimemnyang'anya, basi nitamrudishia mara nne. Wewe umenyang'anya nani? Labda uliibia mtu, labda ulichukua kitu cha mtu. Siku ya leo nimekuletea habari njema, rudisha vitu za wenyewe. Kama ulikosa mahali, basi the true repentance ni urudishe na utubu kwa Mungu. Lakini wewe unaenda kanisani, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hiyo ibada yako ni ambayo Yesu alisema kuna maombi mengine ni kelele kwangu. Na Yesu akasema si wote, si wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu, bali ni wale wanafanya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Rudisha mzee wa wenyewe, rudisha mke wa wenyewe, rudisha pesa ya wenyewe. Uambie huyo mtu, shika pesa yako, niliiba. Shika mke wako, niliiba. Shika mama wako, niliiba. That is the true repentance. Vile Zakayo alisema. Basi kuna watu ibada zao ni bure. Ndio unaenda kanisani, lakini ibada yako inakuwa ni kelele kwa Mungu. Kwa hivyo siku ya leo nimekuletea habari njema. Usiwe kama ibada kama ya yule mwanamke Mkanaani ambaye aliona Yesu Kristo, mtoto wake ni mgonjwa, akakuja kuambia Yesu ya kwamba sema tu neno moja. Huyu mama alikuja na imani, akaambia Yesu, sema tu neno moja, mtoto wangu atapona. Na huyu mama hakuwa ameokoka, alikuwa ni Mkanaani. Kwa hivyo Yesu akamwambia chakula cha watoto hakiruhusiwi nguruwe ama mbwa mwitu. Lakini mama akiwa na imani na hajaokoka akaambia Yesu, hata pale mezani chakula huanguka na nguruwe hukula, hurogoka. Yesu akamwambia kulingana na imani yako, enenda nyumbani kwako, basi utapata mtoto amefanya amepona. Kuna watu kama hawa. Na huyu mama alipotoka mahali pale, yeye alijua mtoto wake vile Yesu amemwambia amepona. Huyu mama hatujai msikia tena kwa Biblia, na hata hakusema niombee niokoke. Yeye aliondoka hapo. Kuna watu wanaenda kanisani juu ya miujiza. Kuna watu wanasema Bwana asifiwe, hata mlevi ni Bwana asifiwe, hata kahaba ni Bwana asifiwe, hata mwanaume ako na watoto wawili, wana watu wanne, Bwana asifiwe. Lakini kumbuka Matthew chapter 7 verse 21, Yesu alisema si wote, si wote. Bwana asifiwe ni kusema na mdomo, ndio ni haraka, lakini si wote wamwitao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wewe ambaye unaenda kanisani ni kwa sababu ya magonjwa, ni kwa sababu uponywe kansa, basi msingi wako, you are not in the true repentance. Hauyuko in the true repentance.
Wewe ambao unaenda kanisani ili ubarikiwe, hauyuko in the true repentance. Na kama uliokoka ubarikiwe, okoka tena saa hii. Kama uliokoka ya kwamba uolewe 2025, okoka leo hii. Hii that is not the true repentance. Hiyo ni msingi ya kuolewa. Ni mkuolewa kumekufanya uolewe. Na kama uliokoka ili ubarikiwe upate maprado, okoka leo hii, nimekuletea wokovu. The true repentance ni kuona dhambi zako. Kama uliokoka basi ubarikiwe, biashara yako iendelee. Basi okoka. Haujaandikwa kwa kitabu cha uzima, bado umeandikwa kwa vitabu vya matendo, bado haujaokoka. Maana wokovu wako ni kubarikiwa, wokovu wako ni uponyaji. Labda wewe uliokoka ili magonjwa yako upone, ili kansa yako upone, basi okoka siku ya leo, maana haujaona dhambi zako. Mtu anaona dhambi zake zile alitenda sirini, basi hapo ndipo unaona dhambi za moyo wako zile ulitenda mahali mwanadamu hakuona. That is the true repentance. Lakini wewe unaenda kanisani umeokoka, ni kwa sababu ulisikia injili mwinjilisti ama mhubiri akihubiri, njoo kwa Yesu ni tembarare. Basi kwa Yesu si tembarare, kwa Yesu ni uone dhambi zako na utubu dhambi zako na ukiri dhambi zako zile za siri. That is the true repentance. Labda ulisikia mhubiri anahubiri, njoo kwa Yesu utapata maprado, njoo kwa Yesu utapata maploti, njoo kwa Yesu utaolewa 2025. Msingi wako ni wa kuolewa, msingi wako ni wa magari, msingi wako ni wa vitu za hapa chini, bado haujaokoka. That is not the true repentance. The true repentance ni wewe uone dhambi zako za ndani. Na siku ya leo nimekuja kukufungua macho wewe ambaye unaendaye kanisani, unaenda kanisani kwa ajili ya baraka, ubarikiwe, basi haujaokoka, bado haujaandikwa kwa kitabu cha uzima. Kuokoka ni kukiri na kuconfess dhambi zako. Basi kuwa maana huyu mwanamke aliambia Yesu, kuna mwanamke Mkanaani, yeye alileta tu mtoto na hakuwa ameokoka, na akamwambia Yesu ya kwamba sema tu neno moja. Yesu akasema neno moja kwa mtoto, enenda, mtoto wako atapona. Huyu mama hakusema nataka kuokoka. Huyu mama alienda kama ameenda, ni kwa sababu alikuja na imani, lakini hakuwa ameokoka. Basi siku ya leo mimi sijui imani yako iko wapi, sijui kama uko kwa repentance ama uko in the true repentance. In the true repentance nimesema kama uliiba mke wa wenyewe, mzee wa wenyewe, pesa wa wenyewe, ukakuja kuandika biashara Ruiru, rudisha, rudisha, ambia mwenyewe niliiba. Ni kwa sababu tunaona Zakayo alitubu akasema, wale nimenyang'anya nitawarudishia mara nne. Na huyu mtoto mpotevu alipogundua alipewa mali, yeye mali ilipoisha, basi alirudi kwa baba akasema, baba, nimekukosea, nisamehe. Basi baba alimsamehe. Kwa hivyo rudisha, nimekuambia urudishe. Mimi ni mzuri na nakupenda, maana mimi nataka kuonana mbinguni, sitaki kukosa mbinguni, useme au kuhubiriwa. And that is the true repentance. Kwa hivyo siku ya leo, wewe msikilizaji, labda ulikoni vitu mahali pesa mjana biashara, ukaepa Nyahururu, ukakuja Ruiru, ukasema sasa mimi nitafungua biashara Ruiru. Uliepa mwanadamu, lakini kumbuka Proverbs 15 verse 3, macho ya Bwana yako kila mahali yanatazama. Ni macho ya Mungu alikuona wewe. Uliepa mwanadamu, uliepa mwanadamu Kakamega, uliepa mwanadamu Nyahururu, ukakuja Ruiru ukasema sasa mimi nitakuwa tycoon, Waruini, rudisha mali ya wenyewe. That is the true repentance. Kwa hivyo mimi sijui kama uko in the true repentance, na kama wewe umeokoka uko kwa misingi ya kusema ya kwamba ni baraka, labda uliokoka kwa baraka, labda uliokoka ukaambiwa utaolewa, labda uliokoka ukaambiwa everything double double, njoo kwa Yesu utainuliwa. Basi okoka siku ya leo. Nami nimemaliza. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua Bwana wa majeshi. Watu hao wamesikia neno lako Baba mkombozi, nami naombea masikio yao. Yesu Kristo, neno lako jinsi uliambia Yeremia utalifuatilia, naomba ukafuatilie neno hili, na yeyote ambaye Baba atakuamini Baba, nami ninatangaza as your servant ya kwamba asiwe na amani mpaka ile siku atakukiri Yesu Kristo, wewe ni mwokozi wa moyo wake. Baba, nami Mungu wa majeshi, ninakemea kila roho yote ambayo ni ya revenge. Baba, ninaangusha kila mamlaka yote ya giza ambayo Mungu huwa inapoteza watoto wako, maana hawa ni watoto wako Baba, katika jina la Yesu pokea sifa na utukufu in Jesus name. Amen. Amen. Na kama unapenda wewe kusema amen. Yes.